Pole na majukumu.
Asante.
Pole na kikao.
Nashukuru sana.
Ningeomba ujitambulishe kwa majina pamoja na wadhifa wako ili watu waweze kukufahamu.
Kwa majina naitwa Paulo Komeka Mwampamba, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mbalizi hapa.
Asante. Mmefikia wapi na kikao?
Leo ilikuwa ni kikao tu cha mwendelezo. Kikao cha kwanza tulifanya tarehe 8 ambacho tulikuwa tunakubaliana na wajumbe wa mashina madogo na makubwa kwa ajili ya uzoaji wa taka. Tumefanya hivyo baada ya kuona mji wetu umekuwa mchafu. Tumekubaliana watu wa kuwajibika, wewe ni wajumbe wa mashina madogo, kwamba gari ya halmashauri itafika hapa, mimi nitamkabidhi mjumbe wa shina dogo ili aliongoze gari kwa ajili ya kutoa taka kwenye majumba hapo. Lakini kingine tumekubaliana kila kaya itachangia shilingi 1000 na mjumbe wa shina ndiye atakuwa ni wakala wetu mkubwa kwa ajili ya kukusanya mapato hayo.
Ndio.
Baada ya makusanyo ataleta fedha hapa, tutaingiza kwenye mfumo wa kiserikali.
Asante.
Ndio.
Sasa kwa wananchi kuna wengine ambao unakuta taka labda wanaamua kuwapa wale vijana ambao wanazichukua taka na kwenda kutupa sehemu ambazo hazieleweki. Labda utaratibu unakuwaje?
A new SMS from JIMIXIE.
Nafikiri kwa mfumo ambao tunakwenda nao hakuna atakayetupa taka tena. Maana mjumbe wa shina atawatangazia watu wake kwamba tarehe fulani au siku ya Jumanne ni upande fulani wa kuzoa taka. Kwa hiyo gari itakwenda site na watapakia taka. Baada ya hapo gari itazoa taka. Kwa hiyo hakutakuwa na mtu ambaye anaweza kutupa taka nje ya maeneo ya makazi.
Okay. Labda kuna jambo la mwisho ambalo mheshimiwa unaweza kalimalizia?
Jambo la mwisho ni tunawasihi tu wananchi watoe ushirikiano wa kutosha, na pia magari yatapita kwa wakati, lakini ikipata breakdown tutawajulisha kwamba gari ina changamoto fulani.
Ndio. Asante kweli, hili jambo la kupita gari kwa wakati ni jambo jema sana. Kama mheshimiwa utalitazama litakuwa ni jambo zuri sana katika jamii. Maana kuna kipindi wananchi wanakuwa na changamoto hiyo, kuona sasa takataka zinakuwa ziko sawa, zinahitaji kutolewa, lakini gari zinakuwa zipiti kwa wakati. Mimi nakupongeza sana kama utafanya hilo jambo, itakuwa ni jambo jema sana na hususan wananchi watajisikia furaha sana kuona utaratibu huo.
Nashukuru sana.
Asante mheshimiwa.
Asante.
Na unatambulika kama nani?
Thomas Isaya Kyando.
Asante.
Yeah.
Mmefikia wapi sasa na kikao?
Kikao bwana, sisi tumemaliza kwa mtiririko ufuatao. Kwanza tumeanza na maazimio ni namna gani tunakwenda kuzitoa taka kwenye mazingira yetu.
Ndio.
Na mtiririko wa kutoa taka unafuatana na mtiririko wa serikali ya kitongoji, ni namna gani wamepanga magari yao na kutuita ni namna gani tuje tuchukue magari hapa na kuzunguka kwenye mitaa yetu na hatimaye tuweze kutoa taka. Lakini pia maazimio makubwa ni kuhakikisha tunakwenda kwa wananchi, kuhakikisha tunapata shilingi 1000 moja kwa ajili ya kuzitoa taka kwenye majumba, yani kwenye kaya ya kila mmoja tutoe taka kwa mtiririko ambao wale jamaa ambao wanahusika na kuzoa taka hawa halmashauri, hawa hasa huyu mdau ambaye ameingia kwa ajili ya kuzoa taka kwenye maeneo yetu, ili aweze kupata kile ambacho amekusudia, yani asilimia zake zile.
Ndio. Ndio.
Ndio. Na ndio
Lakini mfumo mtakuwa mnautumia upi na maana?
mfumo ambao tutautumia katika kukusanya, tutatumia daftari, lakini pia tutatumia vitabu vya risiti. Tumegawiwa na kimojawapo ninacho, lakini pia zitakuwepo risiti zile za mashine zitatolewa kwa wananchi wale watoa fedha.
Ndio. Ndio.
Lakini pia tumeambiwa ukusanyaji wa pesa utafuatana na pasenti zitarudi ofisi ya kitongoji, lakini pia zitakwenda kwa wajumbe wanaochangisha pesa.
Asante.
Yeah.
Asante. Labda kuna la ziada ambalo unaweza ukamalizia?
Hapana, la ziada hamna. Labda changamoto ambazo tulikuwa tunaziazimia, labda kwamba tunafikiria kwamba zinaweza zikawepo huko, ni kwamba tunakwenda kuitisha mikutano kwa ajili ya kuwafungua wananchi ili waweze kujua serikali ya kitongoji ilikuwa imekaa pamoja na halmashauri ambao ndio wadau hasa wa utoaji wa taka kwenye maeneo yetu, na ndio maana tunakwenda kukaa mikutano, na mikutano tutaifanya Ijumaa.
Ndio.
Kila shina litafanya mkutano wake Ijumaa ili kuwaweka sawa hao wananchi wachangiaji, maana ndio wadau wachangiaji wa uzoaji wa taka.
Ndio, asante.
Yeah.
Asante sana.
Yeah.